بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo hii tumekutana tena kwa mapenzi yake Allah kwa ajili ya kuendelea kuangazia maudhui mbalimbali na ufuatiliaji wa mada mbalimbali katika somo hili tulilotoka kulitaja la elimu ya dini ya Kiislamu. Na biidhnillahi leo tutaangazia kwa wale wanafunzi wa kidato cha pili katika kipengele cha Qur'an au sehemu ya Qur'ani katika somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Kama ambavyo muktasari wa kidato hichi cha pili unavyoelekeza ni kwamba mwanafunzi wa kidato cha pili anatakiwa ajifunze mada ndogo zifuatazo. Ya kwanza, kushuka na kuhifadhiwa kwa Qur'an. Hapa mwanafunzi anapaswa aweze kufafanua hatua mbili kuu za kushuka kwa Qur'ani. Lakini jambo la pili, kueleza hekima ya Qur'ani kushuka hatua kwa hatua. Na jambo lingine au lengo lingine mahususi, aweze kueleza namna mbalimbali Qur'ani ilivyohifadhiwa. Mada ndogo nyingine ni aweze kusoma na kuhifadhi sura zilizoteuliwa. Hapa aweze kusoma sura zilizoteuliwa ambazo ni Suratun Nasri, sura ya 110, Suratul Kafirun ambayo ni sura ya 109, Suratul Kauthar ambayo ni sura ya 108, Suratul Maun ambayo ni sura ya 107, pamoja na Surat Quraish ambayo ni sura ya 108 katika mpangilio wa sura kwenye mashafu. Kadhalika aweze kuhifadhi sura hizo vizuri na vile vile aweze kueleza mafunzo yatokanayo na sura hizo. Tukianza moja kwa moja katika kuangalia maudhui ya kushuka na kuhifadhiwa kwa Qur'ani. Hapa ndugu mwanafunzi na msikilizaji na mtazamaji kwa ujumla, katika kipengele cha kushuka kwa Qur'ani tufahamu kuwa zipo hatua mbili kuu ambazo Qur'ani iliweza kushuka. Hatua ya kwanza, Qur'ani ilishuka kwa jumla kutoka Lauhil Mahfudh hadi mbingu ya dunia. Hii ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili, Qur'ani iliweza kushuka kidogo kidogo kutoka mbingu ya dunia mpaka kuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hizi ndio hatua kuu ambazo tunaweza tukajifunza za namna Qur'ani ilivyoshuka. Ndugu mwanafunzi wa kidato cha pili, Tufahamu kwamba Qur'ani ilianza kumshukia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 40, ambapo ulikuwa ni mwaka wa 610 Anno Domini au AD. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'ani ilianza kumshukia akiwa katika pango la Hira katika Jabali Nur, na ilikuwa ni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya yote ndugu zangu yanabainishwa vizuri katika Suratul Baqara aya ya 185. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ni mwezi wa Ramadhan ambamo imeteremka hii Qur'an ili iwe ni mwongozo kwa watu katika haki. Kadhalika vile vile katika Suratul Qadri ambayo ni sura ya 97 aya ya kwanza mpaka aya ya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba hakika tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr, kwa maana usiku wenye heshima kubwa. Na jambo gani litakalokujulisha hata ukajua ni nini huo usiku wenye heshima kubwa? Huo usiku wa heshima ni bora kuliko miezi 1000. Huteremka malaika na roho ambaye ni Jibril katika usiku huo kwa idhni ya Mola wao kwa kila jambo. Ni amani usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Kwa hiyo hapa, ndugu mwanafunzi wa kidato cha pili, tunajifunza kwamba aya hizi zimeutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhan kutokana na kushuka kwa hii Qur'an. Kadhalika vile vile tunafahamu kwamba umma zilizopita pia zilifaradhishwa kufunga, lakini katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam funga imefaradhishwa iwe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ili au lengo na makusudio ni Waislamu pamoja waweze kusherehekea kushuka kwa kitabu kitukufu hiki cha Qur'an, ambapo kilele cha sherehe hiyo kinakuwa katika huu usiku wenye heshima, usiku wa Lailatul Qadr, ambapo ndio Qur'ani ilianza kushuka. Vile vile tunajifunza katika aya hizi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kusoma Qur'ani katika mwezi huu, na kana kwamba haitoshi, alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, lengo na makusudio aweze kudiriki kile kilele cha sherehe hii. Vile vile usiku wenye heshima ulifichwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfunulia kwamba unapatikana katika kumi la mwisho. Hivyo ndugu wanafunzi na ndugu wasikilizaji na watazamaji, ni vizuri na ni sunna kuzidisha kusoma Qur'ani katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kadhalika vile vile kukaa itikafu katika kumi la mwisho ili kuweza kushiriki kikamilifu katika kuadhimisha kumbukumbu hii ya kuanza kushuka kwa Qur'an. Vile vile tufahamu kwamba Qur'ani yote kwa pamoja imehifadhiwa katika ubao mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulio katika arshi yake, kama tunavyofahamishwa katika Qur'ani sura hii ya 85 aya 21 mpaka 22. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz, bali hii ni Qur'ani tukufu iliyotolewa kutoka katika lauhi mahfudh, yani ubao uliohifadhiwa. Kwa hiyo Qur'ani yote ilikuwa imehifadhiwa katika huo ubao mtukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa aya tulizotoka kuzielezea. Sasa kutoka pale katika lauhi mahfudh, kutoka katika lauhi mahfudh ilishushwa sasa mpaka katika wingu wa kwanza, kwa maana ilishushwa kwa pamoja yote mpaka katika wingu hii ya kwanza ambayo ni wingu ya dunia. Kisha kutoka hapo sasa ikaanza kushuka kidogo kidogo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa huyu malaika Jibril alaihi salam. Na kipindi chote hicho kilikuwa ni cha muda wa takriban miaka 23. Haya tunapata wapi, ndugu katika imani, wafuatiliaji na wasikilizaji kwa jumla? Yanapatikana katika sura au shahidi unapatikana katika sura ya 81 aya ya 19 mpaka aya 20. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Ama kwa hakika hii Qur'an ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu ambaye ni Jibril, mwenye nguvu na cheo cha heshima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunajifunza kwamba hatua hizi mbili za namna Qur'an ilivyoshushwa kutoka katika kwanza ilihifadhiwa katika Lauhi Mahfudh, kisha ikatoka kuja mpaka katika wingu wa kwanza, na kutoka pale katika wingu wa kwanza wa dunia ikaanza kumshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo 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 kwa muda wa miaka 20, 23. Sasa ni aya zipi za mwanzo zilizomshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza sasa kutoka katika huo wingu wa dunia kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Aya za mwanzo ni aya 5 za Suratul Alaq, ambayo ni sura ya 96 aya ya kwanza mpaka aya 5, na zile zilizofuata zilikuja kushuka baadaye, lakini aya za mwanzo kabisa kumshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zile aya 5 ambazo ni maarufu katika Suratu Al-Alaq. Ama aya za mwisho kumshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aya 3 katika Suratul Maida, ambayo imeashiria mwisho wa wahai. Hizi ni aya za mwanzo na aya za mwisho. Ama sura ya kwanza kushuka nzima nzima ni Suratul Fatiha. Sura ya kwanza kushuka nzima nzima ni Suratul Fatiha, na ndiyo imekuwa sura ya kwanza katika ule mpangilio wa msahafu. Katika ule mtiririko kushuka wa wahai, sura hii Suratul Fatiha ni wahai wa watano. Ama sura kushuka ikiwa nzima ni Suratul Nasri, ambayo ni sura ya 114 katika utaratibu wa kushuka. Ndugu zangu wapenzi wa kidato cha pili na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu, tutaishia hapa kwa leo biidhnillahi taala, na tutakapokuja kukutana tena kwa mara nyingine Au kipindi kinachofuata tutakuja kuangalia hekima aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuishusha Qur'ani kidogo kidogo kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.